Naitwa William Marogati, mwenyekiti wa mtaa Bugosi. Nashukuru kwa leo kufikia zoezi kwamba leo kero yetu hii ambayo ilikuwa tumenyang'anywa ardhi na jeshi, tumefanywa tathmini miaka mingi tangu 2007 hadi leo tarehe 10 mwezi wa 5 2022 tunaenda kulipwa. Tunashukuru mno. Salamu zangu za pekee zimwendee Michael Kembaki, mbunge wa Tarime mjini, kwa jinsi alivyoshughulikia. Aliomba kura akituambia kwamba tumpe ili tulipwe. Tuna uhakika, tunamshukuru. Leo tunaenda kulipwa hela yetu. Pia na diwani Tobias Gati kwa ushirikiano alioonyesha, ameenda mpaka Dodoma. Na mimi pia kama mwenyekiti wa mtaa niliomba kura, mpeni Chama cha Mapinduzi ili haki yetu ipatikane.
Naitwa Nchaka Ndonge, nimezaliwa mtaa Bugosi. Namshukuru Mheshimiwa Kembaki jinsi alivyotupigania mpaka bungeni hadi mpaka tumepata haki yetu ambayo tumehangaikia muda mrefu. Yaani ni shukurani kubwa, yaani ni shukurani kubwa tunayoenda kumpongeza sana mheshimiwa wetu Kembaki. Yaani Mungu amsaidie sana na Mungu amsaidie sana, amzidishie. Na Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu jinsi alivyotupigania sana, amesikia kilio chetu na tunavyoenda kupokea malipo yetu. Tunafurahi sana, tunafurahi sana, na wengine tutasomesha watoto.
Nakumbuka swala hili limekuwa ni la muda mrefu sana, miaka mingi, siku nyingi, lakini Mungu amesaidia leo tunapata fedha zetu. Mwaka jana nimekuwepo hapa wakati wa uhakiki, nilikuja hapa na Ruteni Bugurule aliyetuma kutoka wizarani kwa ajili ya kufanya uhakiki, na tulikuja hapa na yeye tulikaa hapo nje na wananchi na tukafanya uhakiki. Lakini nishukuru sana mbunge wetu Kembaki, baada ya kuwa nimemaliza uhakiki ule hapa, ripoti niliyompa hapo na tekniki alizonipatia Ruteni, nikamuunganisha na yule Ruteni. Ruteni akatupatia njia, na zile njia ndizo mbunge alitumia na diwani wenu ambaye alifuatilia kule Dodoma, mbali na kusemea bungeni, zile njia alizozitumia mguu kwa mguu, ofisi kwa ofisi, ndizo zimefaulu. Leo jambo letu limetimia. Hebu tumpongeze Michael Kembaki jamani.
Kwa wananchi wa kata ya Nyamisangura na kata ya Nkende. Maana yake ni kwamba aliwaahidi, mkinichagua kunipa kura nyingi nikawa mbunge wenu, moja ya mambo ambayo nitakayofanya kuhakikisha kwamba ni kuibana serikali iweze kulipa fidia fedha za maeneo yenu, ili na nyie basi mkafanye shughuli zenu. Na kiukweli leo hatimaye ahadi yake imetimia. Mimi kama diwani, lakini pia mwenyekiti wa halmashauri nampongeza kwa sababu kiukweli, unajua bana, saa zingine mnyonge lazima tumnyonge, lakini tumpe haki yake.
Yangu mimi naitwa Victor Kimario, ni meneja wa NMB Tarime hapa. Maanisha nimeambatana na wenzangu ambao pia tunafanya nao kazi pale ofisini na pengine watapata nafasi ya kuongea, ila hii ndio timu yangu ambayo tumekuja nayo kwa ajili ya kuhakikisha tunafanya yale ambayo sasa yametuleta hapa, kwa maana ya shughuli za ufunguzi wa akaunti. Lakini pia tutapata nafasi ya kuelezea na huduma nyingine ambazo sisi kama benki NMB tunatoa kwa jamii. Kwa hiyo ni washukuru sana, na labda tu nianze kwa kuwashukuru wazee wangu.
Tumeshirikiana. Ilipofika mwaka jana mwezi wa 4, watu wa uhakiki wa Wizara ya Ulinzi walikuja wakatufanyia uhakiki, na kwa bahati nzuri ilipofika mwaka jana mwezi wa 10, Wizara ya Fedha walikuja kwa ajili ya uhakiki wa mwisho. Kwa hiyo tumekuwa na juhudi hizo. Mbunge nimshukuru sana mbunge wetu na wabunge wengine wa viti maalum, lakini pia nishukuru sana kamati yetu tulikuwa tunashughulikia, tulikuwa tunasafiri nao kwenda Dodoma na mbunge anatupokea, anatupa ushirikiano. Tunaenda ofisi mbalimbali kwa mawaziri na kwa katibu mkuu Wizara ya Ulinzi. Na fedha zimeshakuja, sasa hivi fedha ziko NMB na tayari halmashauri imeshaanza mchakato. Kwa hiyo tunaamini wananchi watalipwa kile ambacho kilikuwa kwenye fomu zao.